Nilikuwa na moyo ulikuwa unaniuma sana.
Moyo ulikuwa unauma
Kama wiki kama karibu mwezi.
karibu mwezi, moyo ulikuwa unauma.
Moyo ulikuwa unauma, sikia hali ya presha kushuka, anajisikia ovyo ovyo. Lakini namshukuru Mungu nilivyokanyaga chumvi ya upako, ulivyosema tukanyage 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 tukanyage, wakati naendelea nikawa na kuhema ile kwa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, ile hali yale maumivu ya moyo yakawa yameondoka, Yakawa yametoka.
Yameondoka. Na mpaka sasa maumivu ya moyo hayapo.
Hamna tena maumivu, hayapo tena,
Maumivu ya moyo hayapo. Hebu hema sema huumii. Hakuna maumivu.
hamna maumivu.
Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, ninaweka kinga kwenye kifua hiki, kwenye moyo huu. Maumivu haya moyo yalikuwa ni shambulio la kishetani ambalo lilikuwa limepandikizwa kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada maalum ya kukanyaga chumvi ya upako ambayo Bwana imeshambulia maumivu ya moyo yalikuwa yanamtesa huyu mama. Kwa jina la Yesu. Pengine hospitalini angetibiwa kwa hela nyingi sana, lakini Bwana kwa kukanyaga tu chumvi ya upako maumivu ya moyo yamepigwa na yameondolewa. Sifa kwako Yesu. Amen. Maumivu ya moyo yasikutese tena. Amen. Mzee, niambie. Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Richard Alfred. Baada ya kwamba kukanyaga chumvi, kukanyaga chumvi ya upako, huu mkono huu wa kulia uliumia kabla huu mguu,
Ulipokanyaga chumvi ya upako umesikia nini? Uliumia mkono wa kulia kabla ya mguu.
lakini mpaka leo, mpaka sasa hivi naona umetulia, umetulia, haumi tena kwa sababu hata kupaka sabuni nilikuwa nashindwa kupaka sabuni pale hata kupaka sabuni nilikuwa naoga,
Umetulia. Haumi tena. Ulikuwa unashindwa? Okay. Ulikuwa unashindwa hata kupaka sabuni. Kwa hiyo hata kunyosha ilikuwa shida.
ilikuwa shida muda mrefu mkono huu.
Ni huu mkono. Shikia maiki mkono huu. Hebu fanya hivi nione. Fanya tena. Fanya hivi tena. Fanya hivi tena. Oh Jesus. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji.